Mheshimiwa, nashukuru sana. Hii kesi isiahirishwe zaidi ya leo. Hakuna sababu yoyote ya msingi kuwakubalia ahirisho lingine. Sasa Mheshimiwa, naomba nizungumze. Mheshimiwa, tulipokutana hapa mara ya mwisho tarehe 16 kama sikosei, tarehe 16, wakili wa serikali mkuu na mawakili wenzake waliiambia mahakama hii kwamba upelelezi umekamilika, faili imeshapelekwa kwa DPP kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Ilishapelekwa kabla ya hiyo siku ya tarehe 16 Juni. Mheshimiwa, mimi naamini huyo mkurugenzi wa mashtaka DPP hajasomea chini ya mwembe kama marehemu mama yangu, sio ngumbaru, anajua kusoma, amesoma sheria, ana uzoefu na mambo haya. Inamchukua muda kiasi gani kujiridhisha kwamba kuna kesi ya kupeleka mahakama kuu au hakuna kesi alete nolle prosequi? Inamchukua muda gani mkurugenzi wa mashtaka ambaye ana sifa zile zilizotajwa katika katiba hii, mwanasheria aliyefanya kazi ya sheria kwa muda usiopungua miaka 15 kama sikosei, inachukua muda gani kusoma faili la kesi hii ili aiambie mahakama yako tukufu kwamba kuna ushahidi wa kutosha apeleke information mahakama kuu, au hakuna ushahidi aingie nolle, alete nolle mahakamani? Sasa Mheshimiwa, nataka nizungumze kidogo juu ya sheria. Kifungu husika ni kile alichokitaja wakili wa serikali mkuu siku hiyo ya tarehe 16 ya mwezi uliopita, kifungu cha 245 cha sheria ya mwenendo wa jinai, kifungu kidogo cha 4 na kifungu kidogo cha 5. Nataka tuanzie hapa. Mheshimiwa, kifungu kidogo cha 4 cha 245 kinasema kwamba upelelezi ukishakamilika, DPP au mwakilishi wake, yaani hawa, sio DPP ni hawa, DPP
Mshtakiwa, tumia lugha ya mahakama.
ndio
Lugha ya mahakama hakuna hawa.
sawa Mheshimiwa, DPP au mawakili wa serikali, the law officer, wanapelekewa faili.
Yes. Yes.
Upelelezi umeshakamilika, wanapelekewa faili ili wakaamue upelelezi huu una ushahidi wa maana wa kupeleka mahakamani, mahakama kuu au la. Hii ilishafanyika. Kitu ambacho tulitazamia tuambiwe leo, na nachokuomba Mheshimiwa, uwalazimishe wakisema, wakifanya, nitakuja kwenye namna ya kuwalazimisha. Kitu tulichotegemea leo Ni kifungu cha 245 kifungu kidogo cha 5 kuingia hapa. Na kifungu hiki kinasema, mheshimiwa, mwendesha mashtaka wa serikali au afisa mwingine wa umma, yaani mawakili wa serikali hawa, baada ya kuchunguza faili waliopelekewa under subsection 4, baada ya kupelekewa lile faili and na maelezo ya mashahidi, kama wakili wa serikali, kama DPP au mawakili wake wa serikali wanaona kwamba ushahidi uliopo hautoshelezi, sheria inasema he shall immediately enter a nolle prosequi. Immediately, mara moja. Hiyo ni option ya kwanza ambayo tulitegemea watuambie hapa leo. Faili limekamilika, tumelisoma, hakuna ushahidi, tuna enter an immediate nolle prosequi. Sheria imesema shall immediately. Option ya pili, kama hiyo haipo, option ya pili inasema kama bado DPP au mawakili wake wa serikali wanaona kuna sababu za ushahidi zaidi kutafutwa, kama wana reason to believe that additional evidence, additional investigation may change the position, then wakaomba ahirisho na wakaomba muda wa further investigations. They only have two options: enter an immediate nolle prosequi au omba mkafanye upelelezi zaidi. Those are the only two options they have under the law. Faili haliwezi likasomwa kwa mwezi mzima na ofisi ya DPP na mawakili wake wote. Hii maana yake ni kwamba tutakuwa tunaruhusu uzembe ambao hatupaswi kuvumilia kwa dakika moja. Mheshimiwa, kwa hiyo hoja yangu ni kwamba kama wana ushahidi, wanaona wana ushahidi wa kutosha, information haipo. Kama hawana, nolle prosequi now immediately. Sasa mheshimiwa, leo ni siku yangu ya 83 gerezani. Siku ya 83 gerezani.